Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Wa tuzo za TMA Tanzania Music Awards. Joti mwenyewe, mambo vipi?
Fresh namba hiyo. Kama kawa.
Kama kawa mzee.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Niambie.
Kitu gani ambacho kimekushawishi zaidi kwenye hizi tuzo na una maoni gani kwenye hizi tuzo za muziki ambazo ni miaka mingi kidogo imepita hakukuwahi kutokea na tuzo kama hizi? Wasanii mlikuwa mna shauku sana ya kitu kama hichi.
Kwanza mimi sio mhusika wa kupewa tuzo. Lakini la pili, sijashawishika mimi. Walioshawishika ni wahusika ambao kwenye sekta hii BASATA ambao wao ndio wamehandle hii situation, lakini pia kiukweli wasanii wa upande wa pili, kwa maana wenzetu wa upande wa waimbaji, kiukweli walikuwa na kiu na the same na sisi pia tulikuwa tuna kiu, na ndio maana sisi tuzo zetu zilianza mwaka jana. Kwa hiyo Bongo Flava na bendi taarabu wao wameanza mwaka huu. Kwa hiyo ni mwanzo ambao naamini ni mwanzo mzuri, kwa sababu hizi tuzo ziko mikononi mwa serikali, lakini pia naweza kusema ziko sehemu salama.
Kwa wasanii ambao wamejitoa kwenye tuzo, wasanii wa Bongo Flava, umeona? Je, hii inachangia kushusha mziki wa Tanzania au kama Joti una maoni gani? Kwa sababu pia upo kwenye industry mzee wangu.
Kuna watu wamekataa nini umesema?
Wamesusia, wamejitoa kwenye tuzo, wamesusia wasanii.
Ni kama nani nisaidie, maana mimi kidogo.
Kuna Nay wa Mitego, lakini pia kuna Damian Soul.
Aha. Sasa unajua kila mtu anachagua kile anachokipenda. Lakini pia hata kwenye tuzo yenyewe unaoiona hii tuzo, sio watu wote ambao wanaweza kupata tuzo. Lakini ukishiriki tu kwenye tuzo wewe tayari unazungumzia kama ni mtu ambaye tayari umesogea kwenye hatua fulani. Kwa hiyo swala la mtu kususia ni maamuzi ya mtu binafsi, sio mbaya, ni maamuzi tu. Kama leo naamua leo sili mboga ya majani, nitakula nyama. Leo sili nyama, nitakula kisamvu. Ni maamuzi. No, lakini kwa sababu ni kitu chako ambacho niseme ni talent. Talent wewe ndio unajua talent yangu natakiwa nipeleke wapi. Kuna kitu wewe unaweza kawa unacho, sawa, alafu usikione. Lakini pia unaweza kawa anacho mtu mwingine pia wewe usikione kama yule fulani anacho. So ndio hivyo, inawezekana kuna kitu wao hawakioni lakini wengine wanakiona kwao, au kuna kitu wao wanakiona lakini wengine hawakioni. So ni maamuzi.
Okay, Joti wewe ni msanii mwigizaji, pengine kuna msanii ambaye unampenda mwanamuziki na unatarajia kupata tuzo leo, unaweza kumtaja?
Nawapenda wasanii wengi, nawapenda wasanii wote ambao wako kwenye hizi kategori mbalimbali za muziki, kuanzia Bongo Flava, hip hop, dance, taarabu, wote nawapenda. Lakini mimi sina majibu. Chochote kitatokea nitaenjoy kwa sababu mimi nimealikwa shekhe, na ukialikwa shekhe lazima upate nani.
Okay, sawa. Hizi ni tuzo ambazo zilipotea kwa muda mrefu, nowadays zimerudi na zimekuwa na mambo mengi zaidi. Tunaona Steve aliweza kuingia kwenye trending, kuna watu wengine ambao walikuwa wazifahamu tuzo wamezifahamu hivi sasa. Hebu tugusie kitu gani ambacho unakiwishi kija kutokea mwakani baada ya kuwa na kasoro mbalimbali, watu kuzitoa kasoro, baadhi wengine hiki na kile, hiki na kile. Kitu gani ambacho unawish labda kwa wasanii yani wawe nacho katika hizi tuzo?
Mimi sioni kama kuna kasoro kwa sababu shughuli bado haijaanza. Shughuli ndio hii ambayo ya tuzo zinaanza kutolewa kwa wasanii kupata heshima yao ambayo muda mrefu walikuwa wanaisubiri, si ndio? Kwa hiyo ukisema kukosoa kabla shughuli haijaanza sioni kama kuna mantiki. Kwa hiyo ni bora mtu ungesema nasubiria shughuli ianze, unapoona pale pa kukosolewa ndio pa kukosolewa. Lakini si tupo hapa tunasubiri tuone wao watakaostahili kupewa tuzo na kwa sababu ya vigezo. Umeelewa? Unajua wana wa ndani ndio wanajua, wanaona nini kuna kitu gani ndani ya.
Okay, sawa. Mlikuwa mna tuzo zenu mwaka jana za waigizaji wachekeshaji bora, zilikuwa nzuri kweli kweli na hodari kweli kweli. Safari tuna za muziki, za muziki pia unategemea zitakuwa zina ubora kama ule ule ambao ulikuwepo?
Ndio nasema kwamba tusubirie. Tusubirie.
Tuko hapa katika tuzo, usiku wa tuzo za TMA huku JCC. Mambo vipi Road Music?
Fresh kabisa.
Safi.
Sana kabisa.
Bwana, tuzo hizi kwa mara ya kwanza naweza nikasema kwa upande wako wewe umejisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao mpo katika category za hizi tuzo za TMA?
Amejisikia vizuri kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza. Ya, kwa lazima nijisikie vizuri. Ya, kilichotakiwa kufanyika nishakifanya tayari. Kwa hiyo sasa hivi ni kwenda tu kuangalia either tunapata, either tunakosa. Haitofanya mimi ni affect muziki wangu. Tutaendelea kufanya muziki mzuri tu. Ya.
Uwepo wa tuzo kunaongeza kitu gani kwa msanii?
Ukishachukua ile tuzo ina maana zake, ina maana zake. Tunaona wenzetu wa nje tuzo zina maana sana kwenye muziki sana yani. Watu wasichukulie kwamba tuzo yani haina maana. Tuzo ina maana kubwa sana kwenye muziki. Ndio maana watu wote hao unaona hapo Wako hapa kwa ajili ya hizi tuzo. Isingekuwa ina maana, sidhani kama watu wangekuwepo hapa. Kwangu mimi, sio kwangu mimi tu, kwa wasanii wengi sana, ndio maana hata walikuwa wanapost nini. Ina maana kubwa sana tuzo.
Yeah. Wasanii ambao waliotangaza kwamba wamejitoa kuhusiana na hizi tunzo katika kategori mbalimbali, lakini wapo ambao waliingia katika kategori ambazo sio zao, wengine machipukizi ambao wapo katika huu muziki muda mrefu sana, lakini kwa Lody Music amekaa mahali sahihi kabisa kuelekea usiku wa tunzo, na upo tayari kwa matokeo yote ambayo yatatokea usiku wa leo.
Niko tayari kwa matokeo. Ndio maana nimekuja. Ningeangalia kwa sababu inaonyeshwa kwenye TV.
That's true.
Ningeangalia hata nyumbani, lakini niko tayari, niko tayari.
Mitaa yote imekukubali kwamba leo Lody Music huenda bwana akafanya watu wawe na furaha bwana mtaani.
Sijapita sasa kwa mitaani huko, kwa sijajua kama ananikubali au nini. Mimi nilichokifanya tu nimepost Instagram na share na watu ambao wa karibu, labda WhatsApp nini. Wamefanya kila ambacho walitakiwa kufanya kwa sababu wanatumia hata screenshot nini. Kwa hiyo mimi nikasema hata tusiseme kwamba sasa hivi kwamba sijui Mungu au sijui nini, hata sasa hivi Mungu hahusiki yani mida hii. Kwa hiyo sisi tusubiri tu watu hapo ndani itakuwaje. Kama tutapata sawa, tukikosa itatupa sisi nguvu zaidi ya kwenda kufanya kazi nzuri huko nyumbani.
Nafikiri kitu gani kiboreshwe kuhusiana na tuzo ambazo zitakazofuata hapo?
Kwa kweli mimi ndo kwanza mara yangu ya kwanza ni kuingia kwenye hizi tuzo. Kwa hiyo nilivyoingia hivi, nitakachokiona ndani nikitoka ndo nitajua kitu gani kiboreshwe, kitu gani kisiboreshwe. Lakini kabla hatujaingia mimi nimeona kila kitu kimeenda fresh. Wametupa taarifa za mapema tu, watu tunapeana taarifa. Tumeingia kwenye magroups za hizi mambo ya tuzo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa hapa nje siwezi kusema kitu gani eti kiboreshwe, kitu gani kiondolewe, sijui nini, mpaka niingie ndani niangalie vizuri vitu ambavyo viko ndani.
Asante sana. Kwenye maswali?
Asante sana.
Lody Music, kuna taratibu zozote ambazo zimetokea baada ya Harmonize kudai kwamba anataka kufanya kazi na wewe?
Harmonize hajawahi kusema anataka kufanya kazi na mimi. Harmonize hajawahi.
Kwenye kipindi anafanya ile press conference pale, wakati anataka kufanya ile show yake ya Tabata, ulikuwepo, ni moja kati ya wasanii ambao walikuwepo pale, na akasema kwamba anataka kufanya kazi na wewe.
Hakusema iko kitu. Mimi nanukuu, Harmonize alisema kwamba katika watu waliotoka mwaka jana na wanafanya vizuri mwaka huu, mimi ni msanii wake pendwa ama bora. Hakusema kwamba anataka kufanya kazi na mimi, kwa sababu angesema iko kitu, mimi nadhani hata mimi mwenyewe ningekiweka wazi tayari, kwa sababu mpaka mida hii tungekuwa tayari tushafanya kazi. Kwa hiyo bado haja, tunaongea mimi na Harmonize, tunaongea kwenye hizi issue za muziki hizi. Yule ni msanii mwenzangu, kwa hiyo lazima niongee naye, na mimi nafanya vizuri kama alivyosema. Kwa hiyo tunaongea, ikifika wakati wa kusema kwamba nimeshafanya naye kazi, mimi ni mtu ambaye watu washaongeaga sana kwamba nachelewa kutoa hit nini, lakini hapa karibuni nimetoa hit mbili hapa na zinapendwa nini. Kwa hiyo kama itafika hatua mimi kutoa nyimbo naye itajulikana tu. Mimi ni mtu ambaye nina miemko sana na kazi zangu yani, kwa hiyo lazima nitapost. Yeah.
Kuna collab.
Umekuwa na upepo sana wa kusifiwa na wasanii ambao wanafanya vizuri.
Yeah.
Diamond Platnumz kipindi anafanya interview alisema wewe ni kati ya wasanii ambao mmetoboa bila promotion.
Bongo Trendy TV.